Faida. Kwa hiyo usije na mindset bwana, mimi hapa nilikuwa branch manager wa NBC au nilikuwa mimi sijui nilikuwa ni marketing manager wa Vodacom. So what? Utapiga box pale. Kwa sababu hata Marekani wenyewe wanaosoma masters, PhD unapiga box hilo. Kwa ile box iliangalia kwamba ni raia sio raia. Halijui kama ni Mwafrika ni mzungu, box inapigika kila mtu. Heshima ya nchi ya kule, umefanya kazi kwa hela yako, umelipwa, umelipa kodi. People respect what you do. It's not about kwamba status, no, unalipa kodi. Uzuri wa kule tofauti na hapa. Hapa kuna big difference kati ya maskini na tajiri. Kuwa na iPhone 13, iPhone 14 sasa hivi ni status. Kule ni basic need. Kwa sababu unaichukua, unalipa kila extra month, unalipa dola 20. Kwa mimi Jay-Z na mimi wote tuko sawa katika kununua ile simu, hamna simu zaidi ya ile pale. Gari ni mkopo, nyumba ni mkopo. Ukisikia sijui J-Lo na nyumba dola milioni 100 si ngapi, sio ya kwake, sio cash ile. That's the life over there. Kikubwa ni kuangalia jinsi gani ukifika kule tutazungumzia makosa gani uyaepuke na makosa gani, vitu gani unaweza kufanya uweze kufanikiwa. Kwa njoo kule na proper mindset. Nimekuja kule kuishi permanent mpaka kufika Marekani au nataka nichukue na nije kuinvest Afrika. Don't lose the focus. Uzuri siku hizi watu wanakuja Marekani au Uingereza au Canada au nchi zinginezo, tayari vitu vingi sio washamba kama sisi. Mimi wakati naenda Marekani tulikuwa ni washamba. Namaliza chuo mwaka 2008, tayari na tiketi kwenda Marekani. Kumbuka mwaka 2008 unapanda ndege unaenda wapi? Si kupanda ndege. Kuja kwenye hoteli nzuri Kempinski au Kilimanjaro hoteli huwezi kuingia. Kwa unafika Marekani kufungua tuko kila bomba leo la kuogea, maji ya moto ya baridi ya kwa hujawahi kuyaona. Napanda ndege hapa kufunga mkanda wa ndege sijai kuona, unajifanya wewe ni mtaalamu, unaangalizia watu wanapofunga mkanda wa ndege. Kwa mara kwanza kama maisha yangu kunywa juice hapo, kwanza hapo tulikuwa tuwezi kuafford kipindi hicho. Kwa sababu tumepigika wanafunzi. Hapo juice kwa mara kwanza katika maisha yangu nakunywa niko kwenye ndege. Sasa ulikuwa ni ushamba. Sasa hivi vitu vya kawaida. Kwa ukifika Marekani wewe pizza ni kitu cha kawaida, si burger ni kitu cha kawaida. Kipindi kile sisi vyote ni ushamba. Ukifika kule unaweza kutest kama mshamba fulani jogoo la shamba limefika mjini. Kwa wewe ukifika kule hauna option kwamba mwenyewe unaweza kujifunza. It's a talk of stage. Hakukuwa na YouTubers wanaozungumza mambo tunazungumza. Hakuna mtu akwambia bwana kuna credit score sio ndege. Kwa unafika pale wewe kila kitu unaweza kujifunza. Kwa sasa hivi ukifika pale is a take off stage ya kufanikiwa. So unafika kule tunaweza tabia zetu za kipumbavu za Kiafrika. Tuna tabia nzuri na tabia za kipumbavu. Mfano tabia za kipumbavu kama hizi hapa. Unapita mtaani unatupa makaratasi. Unapita huko unaweza kuja kwenye vichochoro. Usima kwa yaani hizi tabia za kipuzipuzi hizi tukizipika kule maisha yako yanakuwa ni magumu mno. Kwa kuna vitu vingi sana inabidi tuachane navyo, twende katika global stage na kuweza kufanikiwa katika mazingira yale pale. Kwa Green Card Lottery, mimi nawashauri watu wote, ombeni, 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 kwa sababu ni fursa kubwa kubwa mno. Lakini the best part of it ni hii hapa. Sio lazima uishi Marekani ndio na green card yako. Ukipata ile kadi, ukiingia Marekani leo, unaruhusiwa kuondoka Marekani hata kesho, kesho kutwa ukaja Tanzania. Maisha yako yote utaenda kuomba tena ubalozini visa. Ila sharti ni kwamba usikae nje ya Marekani kwa miezi 6 mfululizo. Ukikaa miezi mitano na nusu ukarudi Marekani ukakaa wiki mbili ukarudi Tanzania, you are good to go. Kama unataka kukaa nje ya Marekani kwa mwaka mzima, miezi 6 wa miezi 8, kuna fomu unaijaza. Na hiyo ndio tofauti kati ya green card holder na raia wa Marekani. Mimi nikiondoka nikienda nchi yoyote nikakata miaka 100, they don't care. Ila kama una green card lazima uombe ruhusa kama unakaa miezi 6 mfululizo, kuna fomu ya kujaza. Ila kama unakaa miezi 5 unaenda na kurudi, inawezekana hicho kitu. Kwa hiyo hata kama unafanya kazi ya serikali unakaribia kustaafu. Kuna jamaa mmoja Mkenya nilikuwa naye, nilishamsaidia mambo fulani, akapela alishinda, amepata visa Alhamisi iliyopita. Huyo jamaa ana miaka 55. Tukaongea naye nikamwambia bwana acha hiyo usiichezee. Anaondoka mwezi wa 11, anaenda Marekani mwezi wa 12 anarudi. Anataka kufanya kazi mpaka astaafu. Kwa hiyo ataomba ile pale, atakuwa anakuja kila baada ya mwaka mmoja, miaka miwili anaenda mara moja mpaka afikishe muda wa kustaafu, ndio anahamia moja kwa moja Marekani. Kwa hiyo ni kwamba usije ukahofia. Hata kwa mfanyakazi wa serikali, nobody cares. Ukienda pale balozini, kama una elimu ya high school, tutazungumzia vigezo. Elimu kama inayotakiwa, hata usipokuwa na work experience, kwa huna haja ya kudisclose mimi ni mwanajeshi, mimi ni polisi. No. No, they don't care. Kama unafanya kazi ile pale, hata kwa usalama wa taifa. As long as wenyewe ni kwamba wakiingiza jina lako pale, wakipiga fingerprint.
Ni gaidi. That's what it matters kwa Marekani. Na maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuweni makini na mnachokipost kwenye social media. Kwa sheria ya Marekani lazima uandike namba zako za simu zote usitumie miaka 5, social media zako zote, hata kama uzitumii sasa hivi usiweke pale za miaka at least 5 years ago. Sasa wewe ulijifanya kipindi kilichopita kwamba Trump ameweka Trump baada ya Tanzania na kuja Mogola hapa tutamuua tu huyu. Okay. Wewe una nia mbaya na rais wa Marekani. Yes, Marekani kuna utofauti wa Democratic na Republican, but when it comes to the security ya Marekani there is no political party. Kazi ya balozi ni first line of defense kuhakikisha tuingizi mtu ambaye haja kuidhuru Marekani, haijalishi ni nani. Kwa hiyo angalia unachokilike ni kitu gani. Unaenda pale unaona mtu wanachoma bendera ya Marekani, watu wameandamana, unajua ni demokrasia, una click like yako pale. Okay, tunajua ni yako ni nini. Kwa kuna vitu vingi lazima uone jua sasa hivi kupolish your social media. They don't care kama unakunywa pombe, they don't care kama una matatu, they don't care. Wanachokia kuna baadhi ya vitu ambavyo ni critical ambavyo ni vina athari katika nchi ya Marekani. Sasa basi, makosa gani ambayo hutaki kuyafanya katika green card lottery?